Asante sana Mheshimiwa Katibu kwa kuniona. Kwa jina naitwa Ahmad Hussein Bakari, na awamu ya kwanza nilirejee jina la katibu aliyekaa kwamba yeye ni Masudi Ahmad Masudi. Ni kweli? Hamadi Masudi Hamadi ndiye ni wewe uliyekawa mgombea wa uwenyekiti kupitia ACT Wazalendo siku ya tarehe 29? Sawa kabisa. Mimi ulivyotaja jina nikarejesha kumbukumbu nyuma katika mafaili yangu na wewe umo. Baada ya mapambano makali wewe na Bwana Juma Duni Haji. Na kauli mbiu ya siku ile tarehe 29 ilikuwa tunachagua mmoja tunabaki wa moja. Miongoni mwa watu walioapa kwamba utaendelea kubaki na ACT Wazalendo hata kama utashindwa uchaguzi ule. Baada ya matokeo ya uchaguzi, muda wa mwezi mmoja umebadilisha chama. Je, kwa nini unahitaji tukuamini kama una uaminifu?
Kwanza niwashukuru Bwana Ahmad Hussein Bakari na mzee wangu Saleh Abdallah kwa masuala yao challenging, yani ya changamoto. Sijakenda mahali nikapata maswali kama haya na yana jawabu lake. Waheshimiwa, kwanza suala la Bwana Ahmed Hussein Bakari katika mkutano wa ACT Mlimani City tarehe 29 Januari 2021 tulipambana mimi na Babu Duni, na miongoni mwa mambo ambayo pale mimi nilisema, na hiyo ilikuwa kauli mbiu ya mkutano mkuu, tunachagua mmoja tunabaki wa moja. Tunachagua. Sikilizani vizuri, tuna nini? Ndugu yangu Ahmed, pale tulichagua. Pale tulichagua. Ule haukuwa uchaguzi, waheshimiwa, kama tu wa kweli wa nafsi zetu. Mambo yaliyofanyika Mlimani City, mkiambua yote hapa mtatoka machozi. CCM hawajawahi haukuwa uchaguzi. Tunachagua mmoja, tunabaki wa moja. Hiyo ni kauli mbiu. Siku ile kama utakuwa mkweli nafsi yako, kabla ya uchaguzi chama cha ACT kilishagaika pande mbili. Kuna watu ndio, kuna watu sio. Waliletwa mabaunsa, watu wenye matatu na fulana nyeusi zaidi ya 30 kuwakabili watu wa upande wa Hamadi Masudi. Wengine walipigwa. Mimi bango langu, kwa taarifa yenu, nilikuwa na bango moja tu. Walipoona nini shughuli ngumu, lile bango langu mimi, Juma Duni Haji kampeni alifanyiwa na Zitto na timu yake yote. Na ni kwa sababu gani? Walisema endapo Hamadi Masudi atakuwa mwenyekiti, haikuwa kunong'ona, huyu ni Seif Sharif wa pili, atatudhibiti. Kwani ACT ilikuwa na tatizo wakati Maalim Seif ni mwenyekiti? Ilikuwa imeimarika, iko vizuri tu. Na sisi marehemu Maalim Seif tulimwambia tunakwenda ACT, unakujua huko, ile ni klabu ya mtu mmoja mkononi. Akasema najua, lakini nitamdhibiti.
Na kweli tangu alipokuwa mwenyekiti Maalim Seif alidhibiti ACT raha mustarehe. Alipoondoka Maalim Seif, ng'ombe hana mchunga. Mambo ambayo tumefanyiwa kipindi hiki baada ya Maalim Seif, wewe huwezi kuamini, hamjafanyiwa huku. Nirudi kwenye Mlimani City. Mimi mjumbe wa kamati kuu wa ACT, tumo kwenye kikao cha kamati kuu, hotuba aliyotoa Zitto, wale wenzangu waliniambia, ama kweli wewe una moyo mgumu. Mimi wagombea wawili tu, wewe una moyo mgumu kustahamili mpaka akamaliza hotuba yake yule. Nikamwambia mimi mpambanaji, mimi ni engineer lakini ni mwanasiasa vile vile. Wapigaji kura nakwambia tena, kila mtu alikuwa na wakala wake. Mimi wakala wangu nakwambia tena, wa kuhesabu kura, wa kupigisha kura, hakuruhusiwa kupiga kura, hakuruhusiwa kupiga kura. Kuna watu waliletwa, si wajumbe si chochote, ni wanachama tu, wote wakapiga kura. Nakwambia tena, tulisema tunachagua mmoja, tunabaki wa moja. Tungefanya uchaguzi kweli wa kuchagua, mimi wala singetoka ACT. Ilifika hadi mpaka tunaambia wewe, kwa nini unabaki humu mpaka kufika mauti hapa? Kwa sababu chuki iliyojengwa dhidi yangu haikuwa na kiasi. Ndugu yangu, kama we binadamu, ningefanya nini tena? Ningefanyaje? Wenzangu hawanitaki. Na hawanitaki kwa sababu gani? Nikiwa mwenyekiti nitaidhibiti ACT. Na kweli ACT ingedhibitiwa. Mimi sina mchezo katika jambo hili. Sina mchezo. Mimi marehemu Maalim Seif nimekuwa naye kwa miaka yote katika siasa. Najua siasa zake ziko vipi, najua mbinu zake zivipi, nimemkupi mpaka jina. Kwa hivyo sikuitimiza ahadi ile kwa sababu hatukuchagua. Tunachagua moja, tunabaki wa moja. Na wewe kama ulikuwa kwa shahidi katika interview zetu, anaulizwa huyu na huyu na huyu na huyu, huyo mliomchagua yule, si kuna mahali ikawa anasema maneno hasikilikani, hana jawabu. Yule nakwambieni tena, tumemchagua mwaka mmoja tu, alikuwa makamu mwenyekiti. Baada ya mwaka Maalim Seif amefariki, uchaguzi unaitishwa, mtu makamu mwenyekiti tumemchagua kwa miaka mitano, mkutano huo huo anaomba tena awe mwenyekiti. Haikuwa hiari yake, aliambiwa lazima uchukue fomu. Hataki Babu Duni uchukue fomu kwa sababu lazima mwenyekiti atoke Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya ACT. Kwa hivyo hili moja kwa moja nilisema tunachagua mmoja, na ile kwa kauli mbiu ya mkutano, tunachagua mmoja, tunabaki wa moja. Hatukuchagua. Mwenye chama na mtu wake akamweka. Tumeelewana?